Kilichopita pa Bugo-Nord, Kakule na Kipasi hawasikilizane sababu wote wawili wanaanza ogopa polisi isiwashike sababu ya vurugu waliofanya ku Centre ya Mwalimu ya Fitness. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Sud. Bibi Marigeurita alisogelea wakimbizi, ila habari ambayo Bibi Marigeurita alipasha wakimbizi kuhusu Butoyi ambayo alitekwa nyara na kundi la jeshi la Hodari. Hiyo habari iliongeza wasiwasi na huzuni kwa wakimbizi wengi ambao wanakuwa wakifikiria pengine Butoyi amekwisha uawa. Unahitaji kuvumbua itaendelea namna gani historia hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud. Karibu basi tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
4, 5, 6. Mugulu hii. Mara moya luma sana. Mara bai mugulu ya droite hii. Iko luma sana kabisa. Isho kiangali nguvu. Bikiendelea tu hivi. Antuka hii mazoezi tanishinda, hii mazoezi tanishinda hii.
Mwalimu, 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 binamu yangu, acha kwanza mazoezi nikwambie.
Wineli. Nielezee basi binamu yangu.
Mwalimu, nimemaliza kuongea na ule komiseri wa kura polisi ya Muhumuro, ameniambia vya mzuri kabisa.
Aha. Anakwambia nini? Maana pia amepatikana.
Mwalimu, hatuyakuwa na precision kama ni papi wala haiko yeye. Juu ameniambia tu wamepata kiana mwenyeko kimo moya na papi, lakini hatuna precision.
Ah. Si habari mzuri ile. Antuka Mungu asifiwe sana kabisa. Sasa binamu yangu, manake nafaa nifanye nguvu sana tujirenseigner kule Muhumuro, tujue kama vitu biko ae.
Ndiyo mwalimu.
Si vile hata tufanye hivi. Minda mnyumba saa hii. Nivale viatu mbio mbio nende Muhumuro.
Mwalimu, uende wapi?
Nende Muhumuro.
Na hivi donda yote na kuyara utenda Muhumuro kufanya nini?
Ah, usiogope.
Mwalimu, hapana.
Ifo tu nijikaze. Binamu yangu. Inakuwa siku mingi sana tuna habari za papi. Haiko mzuri. Nifaa tujue kama biko ae.
Mwalimu, hapana, shida iko tu papi. Mwalimu, hasa shida ingine.
Shida gani tena?
Mwalimu, nilikuwa na wazia hata utabaki hapo fuatilia tele dossier basi ya kusantre.
Niko nafuatilia, usiogope.
Mwalimu, hata nayo waifungule, no ni maprobleme tu.
Ah, ai tu binamu yangu. Mbona sikuelewe?
Mwalimu, mimi nilisikia kama ile mashambulizi balikia tushambulia kule kusantre ilikuwa kutafuta watu wa Muhumuro.
Hapana.
Mwalimu, njoo maana yangu nilishangushindwa, sijua hata kama ndakuwa naanza shinda pale aye.
Ah, binamu yangu usiogope.
Mwalimu, niko nawaza hivi wanatutayarishia nini kesho? Sipata tumaliza mwalimu.
Tulizana kwanza binamu yangu. Acha kuwaza mingi mingi. Sawa?
Aha.
Tuchunge polisi ifanye kazi yake. Mesa hii antuke nafanya nde Muhumuro. Nitafute papi.
Sawa basi mwalimu, lakini mwalimu.
Lakini tena nini binamu yangu?
Mwalimu, mimi nawaza hivi. Kisi ungani unasikia mubaya, ungeniacha mi niende na mama papi kumutafuta, wewe ubakie hata nako kwanza napona mzuri.
Bo, mimi nakuelewa. Lakini nafaa nifanye tu nguvu na mie, niende kule na nyie.
Sawa basi mwalimu.
Watu nishikaze kazi.
Sawa basi.
Sawa.
Kabura, kumbe huku ndio ulikuya kujificha. Nisha kutafuta fasi yote. Ema, mbona vala manguo ya kilio?
Mutoni, maanake we kupotea Butoyi ikwambia hata kitu kweli? Mbona nilikuwaga najua kama tulikuwa shi wawili barafiki ya karibu ya Butoyi.
Ah, jua kusema hii manguo ya kilio yenye mimi naona watu wote wanavala humo mkambi ni juu ya Butoyi.
Noni kigasha Mutoni? Uko nacheza na watu ya Bugo. Kisi tu baliwezaga aleve Butoyi, manake balishamuua. Ndio maana tunavala manguo ya kilio juu ya kulia ndugu yetu. Oh maana yanje, akira Butoyi mu bwami bwawe.
Hapana Kabura, mbona tulikuwa na we wakati Bi Margarita alituambia kama jeshi ya Bugo iko tayari maoperasio ya kuokoa Butoyi na kumrudisha hapo. Siku moja tu njo inapita mnaanza fanya kilio juu ya oga.
Reka kuvuga gutyo Mutoni, fungula mecho. Wepe kunajua kama Butoyi alitafutaga toa ushuhuda juu ya kuonesha kama Hodari anahusika mukifo ya Petro. Kwanza nadhani ile njo ilituma wanamwaleve. Unadhani watamwacha mzima kweli? Na wibazi.
Tusikate kitumaini, tutumainie tu Bi Margarita. Kama anatuambia kitu, tuendelee tu kumtumainia. Si unajua kama anakuwa upande wetu.
Hakuna cha kutumainia. Ingona ni nyishisha. Batu ya Bugo waliona shie wakimbizi tulishaanza tafuta gisi ya kupata viwanja hapa Bugo na kuikara na amani. Ndio maana wanaanza tafuta njia ya kutuzuia.
Ah, yeye ni mawazo yako Kabura.
Misi akata kitumaini kwa Bi Margarita.
Bi Margarita gani mweuko unajivunia we? Kwanza unajua kama ndeko alishapona? Hey, sana rudi hapa Bugo sa kiongozi. Ndio tutaona kitumaini gani njo uko natia yako Bi Margarita wako.
Nishaona kama oga ndio inatuma unakuwa na mawazo mabaya. Lakini Kabura, jeni nakuwaka na tabia ya kuwaziana mabaya. Hauna imani kama unaweza ona vitu vinabadilika.
Nadhani tunapasha tafuta gisi ya kujitafutia usalama wetu shipeki. Na kundi turi bukuri.
Ngwiki, usalama gani tunaweza jilindia she bakimbizi hapa Bugo? Na hata tungekuwa kwetu. Nadhani ni jeshi na polisi ndio inalindiaka watu yote usalama.
Hakuna mimi naweza shinda niko na kufasiria. Juu naona macho yako inafunga. Maki waone. Waone kama shie bakimbizi tunawindwa hapa Bugo-Sud. Kazi kao.
Kabura ufanyange, juu naona kama unaanza enda mbali. Tunaendwa na nani?
Sikiliza na usiambie mtu. Nilisikia kama kuko ingine kikundi ya kijeshi yenye taanza. Niko na marafiki mule. Nadhani wale watu watatusaidia kutulindia usalama. Twende tuingie na tujifunze kujilindia usalama.
Munyumvire Kabura, unasahau kama ni juu ya ile bikundi ya kijeshi ndio tuko wakimbizi huku Bugo leo. Tena unadhani kwenda mwa ile kikundi ya kijeshi ndio itatatua shida? Wala ndio itaongeza usalama mdogo mwa hii region.
Maraba, mbona inakuwa maisha ya nguvu bwana? Kila siku ni kujificha ficha, kila siku ni kujificha ficha.
Basi hakuna vya kufanya. Tuliwasha moto, ninafaa kutafuta namna ya kuizimisha.
Aha, mbona nyoka inaweza lumia mtu mwa kipori? Hiki mwalimu, unaona vinyi kinatutia mo vraiment. Kinatutia mo wasiwasi ya nguvu sana.
Hasa mzee Kakule, mwanaume wa kweli kweli ni kama simba.
Haiko simba mwa situation.
Hatupashe jilamante, tutafute vya kufanya.
Ona. Ona sikia tu gizi manyama ziko na yamia huko. Eh? Ona hivi vitu viko nguvu. Eh? Maraba mie, mafikirisha nipite, sijue kama unaona.
Wangu, tuende mwalimu na vijana wengine wenye walitonaka wakati tulikuwa nafaa ataki.
Tuseme polepole.
Kisha wote tubatoshe pumuzi.
Ha? Bila ni vya nguvu mose. Ni kuagrave tena situation.
Na wewe sema polepole.
Hapa sasa yenyewe niko nayo lazima ni kutola mtoto wangu na kufanya vitu vyenye binaweza nitia mbali na vya kufungiwa. Njo vyenye niko navyo bezo mwa hiyo wakati.
Basi utampata yeye kama hauna mastrategie. Inafaa kukuwa mjanja.
Kwa mjanja.
Na kukamata mariski. Jikamate sawa vile vrai bugwe ndugu yangu.
Sikia. Hasa strategie gani njoo tena tukamate? Ha? Ile strategie yako ya kusema tufanye ataki. So unaona gizi lituletea matatizo. Nishaanza regrete kwa ile.
Ha?
Eh?
Unasema nini? Papa Kakule, pale unataka nichamusha maini yangu.
Hapana Kipasi.
Unataka nionesha kama unasahau kama wewe ndio uliniambiaka nikupe msaada.
Ndiyo sikatale.
Ukasema nikusaidie kuneutralize mwalimu juu anataka kukosesha amani mjamaa yako.
Ndiyo. Maître Kipasi, usinisikie mubaya. Mafikiri ishanichanganikisha, sikukuwa hata na nia ya kusema hivi vyote. Ha? Nisamee ndugu yangu, nisamee.
Vraiment niko desi. Nilikuwa nawazia kama mimi na wewe tuko mkikundi sie bawili pamoja.
Ndiyo.
Bon, kama haiko vile, niambie basi niko namna yua.
Hapana, hapana. Sikia, tuseme kwanza polepole, si vile. Maître, unajua? Hapa sai kwenye tuko mshida sie wote pamoja.
Hawaisucha sauti basi tubane.
Si vile? Sai iko tena wakati ya kwanza tupiana kabumbu. Ile kwa kama unatafuta nilaumu, haiko njoo wakati hayo hii. Nadhani sai ni saa ya kupatiana mawazo na kuona namna gani tunaweza toka mwa hii shida sie wote.
Ndiyo.
Kwanza mi niko na priorite sai kutosha tu mtoto wangu kule juu nisikie poteza huyu mtoto wangu panda hizi masiku zote.
Kisha sasa na wewe. Kisha anjo na wazia unaweza mpata.
Sisi wote pamoja Kipasi.
Ikifikia wakati bana kutupa mprizo. Polisi ikitukamata hapa ni shida, na ule mtoto yako hautamuonaka tena.
Ndiyo. Sinjo probleme.
Sie tutafute kwanza suluhisho ya kutuepusha na prison. Unaona hai?
Unayo unasema kweli. Lakini franchement sione nini njo tunaweza fanya. Mimi niko tayari kwenda tamu prison.
Tunapasha piganisha mpaka mwisho. Sikia, mimi nadhani akose tuonane na ofisi wa polisi mwenye na dosie yetu mikono, tupime ongea naye.
Kama mimi nakuelewa mzuri papa Kipasi, manake unapenda tuende korompre ule ofisi wa polisi jo hapana resultat za bongo za ile enquête yetu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Jua nini tusiende vile? Fikiri kwanza mzuri. Tunaweza tafuta udhaifu ya ule OPG.
Kweli?
Kisha tunamtangaza wala tunamuintimide. Unaona hai?
Aha.
Bon, Commandant Kalash, kama nilikuita hapa, nilipenda nijue mnafikia wapi juu ile mipango ya kugomboa zile maeneo zenye Hodari anavamia.
Bi Marguerite. Ndiyo.
Jeshi yetu inafikia wapi juu ya kupambana na jeshi ya Hodari?
Zaidi ule kijana mkimbizi Butoyi hapashe pata matatizo. Niambie munafikia wapi?
Ndiyo Bi Marguerite. Hivi jeshi letu lishazingira ile eneo yote yenye bale bajambazi banamiliki.
Sasa ninjo mkingala chunga jua kupambana nao. Inafaa ile buturuturu ya bale bashenzi imalizike.
Njo vile, lakini ilionekana kuko shida kidogo.
Shida gani tena?
Mbo ilionekana kama jeshi ya Hodari ilikimbilia mwingine yenye mko basivile ba mingi ile ngambo ya shimu ya dhahabu. Na mimi nawaza balifanya vile ni kwa sababu banajua kama jeshi ya Bugo haiwezi shambulia na silaha mwingine yenye mko wakaaji ba mingi.
Mimi naona sasa aba watu banataka cheza kabisa. Kwanza banashambulia soko ya mipaka mchana kati. Juu ya boleo biashara inazorota mu region. Sasa komanda Kalashi, tushauriane kwanza.
Ndio.
Strategie gani tunaweza kamata juu ya kushambulia bale bajambazi meraia isikufe?
Bi Margarita, na ile njo shida mkubwa tuko nayo na inatuma hatuwezi shambulia ile mwingine, kwa sababu tukishambulia tutatia bale wakaaji mhatari sana, na dayeri bale basoda ya Hodari wao peke wanaweza anza uwa batu.
Sasa juu ya ule Butoyi banduku, ule mkimbizi mwenye balipeleka kule, mwangali tukisi unaweza murudisha muzima. Nisha idia banduku yake kama ule mtu atarudia muzima kabisa.
Ndio.
Umo mwangali tukisi mnaweza ongea nabo, tuangalie banaweza penda kulomba. Juu naka balumbe ba kule juu tubanze lomba mafranga.
Bi Margarita, ile kazi komanda mwenye kukula alishaanzisha ile mazungumzo, na shida moya tu Hodari njo hayakubali kuongea naye, lakini mimi nawaza mambo itaendelea vizuri.
Mimi sikuwa tena wazia kama wale bashenzi watenda jichanga pamoja na raia. Nilikuwa nadhani jeshi yetu itapambana nabo mpaka bagombole ule kijana Butoyi na vile biashara yote yaliba msoko.
Ah, Bi Margarita. Pale vraiment vitu vitakuwa un peu compliqué.
Bon, Kalashi, hatuna tena muda kupoteza hapa.
Bi Margarita, ndio.
Inafaa sasa hivi uniambie strategie ya kijeshi gani yenye itatusaidia. Aisikilikane, eh? Aisikilikane. Hodari avamie shimo ya dhahabu ye peke. Ile shimo ya dhahabu ndio nalishaka watu ya Bugo-Sud yote. Me anaibakia na ye peke. Hayatosheka, anakia tena shambulia soko ya mipaka mpaka anyang'anye watu pesa, anyang'anye watu vitu, eh? Manake pale inaonekana kama serikali ya Bugo iko incapable kulinda raia na mali yake.
Bi Margarita, mimi nawaza yafaa kwanza tuvumbue tretre mwanajifuchika mwa hii serikali yako mbele tupange strategia ya kuatake wajambazi ya Hodari.
Juu ya nini?
Bon, mimi nasema vile, sikiliza. Kila wakati nye tunadesida kufanya kitu, Hodari anavijuaka kwanza mbele bifikie. Angalia kwa mfano, hapa nyuma nyuma, wakati nilikuwa nafanya enquête juu ya mashambulizi yenyewe ulipata hapa ku biro yako, niligundua kama uko mtu mmoja mserikali yako mwenyewe alipanaka ordre kule kwa soda kule kukasho afungule ule kiana mwenyewe tulikamataka na grenade hapa ku biro yako. Mimi siamjua mzuri, lakini kisha upelelezi mimi nilivumbua kama ni mwanamke.
Nini? Mwanamke? Eh? Liu?
Mama, pardon, pardon sana Pardon, sikukuwa najua kama mko mu réunion.
Njo banaingia mu biro lakini.
Pardon kabisa sana, mais lakini Bi Margarita, niko na habari ya urgence.
Kuko nini tena?
Mademoiselle, kuko shida?
Samahani sana, ningehitaji jo kuongea na Bi Margarita ye peke. Bon, ni minute moya tu mama, s'il vous plaît.
Sawa. Bon, Commandant Kalashi, mimi nawazo unaweza tuacha kwanza kidogo nimsikilize.
Bi Margarita, à vos ordres.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Wakimbizi vijana Kabura na Mutoni inaonekana hawaelewe sawasawa shida na hali ya usalama mdogo wanayoishi siku hizi. Je, wakati munaishi hali ya usalama mdogo ama insecurite, ni mawazo na mafikiri gani inawafikia? Kuna wakati inawafikia kustaki na kushota vidole kundi lingine bila kuwa na uhakika. Ile hali ya kustaki na kushota vidole wengine kuwa chanzo ya shida inayotupata, umekwisha kuitambua mahali ambapo unaishi? Kwa kifupi, unaweza kutuelezea ilipitikana namna gani? Mulifikiria kama ni wengine ndio wanakuwa chanzo?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.